Katika umri wa machweo, mzee Edward Gitau bado anapiga mikiki mikiki kuhakikisha kuwa hazembei kuwatayarishia mashabiki wake wanavyovipenda. Imara kama mnara wa Babiloni kuelekea kazini. Kwa hisani ya mkono wake huu amechora maelfu ya vibonzo na kumsaidia kulisukuma gurudumu la maisha. Ari yake ya kuanza kuchora vibonzo ilianza mwaka 1940. Kilichomchochea ni kibonzo cha aina ya Mickey Mouse kilichopendwa na vijana wa jana kwa umachachari wake.
Waafrika walikuwa hawakubaliwi kuingia theater kuona sinema. Lakini mimi niling'ang'ana na mimi nikafikiri ya kwamba kutoka wakati huu naweza kuiga kibonzo cha Mickey Mouse, lakini changu nilikiita Juha Kalulu.
Kabla ya kujiunga na Taifa Leo, ambako kwa sasa anachora vibonzo vya Juha Kalulu, amefanya kazi katika maeneo kadhaa yakiwemo magazeti mbalimbali akichora vibonzo hivi. Hata hivyo, mwaka 1961 alijiunga na Taifa Leo ambako hadi sasa anafanya kazi. Kazi yake ni kuhakikisha kuwa kila siku wapenzi wa gazeti hili hawakosi safu ya Juha Kalulu, katuni ambaye kwa matendo na maneno ni mcheshi, kwa kushirikiana na mkewe Sara na mbwa wao Tusker.
Mtu atakuwa na hamu ya kununua gazeti ili aweze kujua Kalulu jana alifanya hivi na alafu atafuatisha kufanya nini na hadithi itakwenda mpaka wapi.
Mwaka 1978 alitoa kitabu chake cha kwanza cha kurasa zaidi ya 100 kinachoangazia vituko vya kibonzo Juha Kalulu, na tangu wakati huo ametoa vitabu vitano kama hivyo, kila kitabu kikiwa na ujumbe wa mtu maarufu. Kwa sasa anatoa kitabu cha sita ambacho kitakuwa tayari baada ya miezi miwili kutoka sasa.
Kwa kawaida ikifika miaka kadhaa, mimi huchapisha kitabu chenye hadithi zinazofurahisha watu kuhusiana na Juha Kalulu.
Kipawa chake kimempa nafasi ya kukutana na watu wa haiba na nyadhifa mbalimbali, akiwemo mwenda zake Mzee Jomo Kenyatta. Kupitia kazi hii ameikimu familia yake watoto 12, mbali na kupata makao yake binafsi, yote kwa jitihada zake katika uchoraji wa vibonzo. Akiwa na miaka 82 bado ni mzima kama kigongo, na kila siku hatakosa makala ya Juha Kalulu. Umri kwake ni nambari isiyokuwa na maana. Maana kamili ya mtu si mtu, lakini mtu ni utu wake. Na kamwe hapani kupumzika licha ya wengi katika umri wake kustaafu.
Siwezi kusema nitastaafu lini, kwa sababu kustaafu kwangu itakuwa siwezi tena kufanya kazi. Vidole macho siwezi kuona, eh? Basi nitakuwa siwezi kufanya kazi, nitaambiwa sasa, wewe mzee pumzika.
Katika safu ya wanakatuni, yeye ndiye mkongwe zaidi. Aliwika wakati wake, kazi yake ikampa nafasi ya kujikimu na kumpa sifa kemkem.
Chakula changu napata kutoka hapo. Mavazi na kazi ya kulea watoto na nini zote nimepata kutoka nini hapo.
Ni kweli aliwika wakati wake na kuwa mfano mwema kwa wanakatuni chipukizi, na ndiyo maana anafuzu kusherekea enzi zake. Joab Mwaura, makala ya Enzi Zao.